Wakazi watatu wa Dar es Salaam wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka ya kuingilia miundombinu ya TANESCO na kulisababishia soko la Kariakoo hasara ya zaidi shilingi milioni 316.9. Washtakiwa hao walisomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalira ni Eriki Rushenzirane, Emmanuel Daroshi na Baruani Baruani. Wakili wa serikali Ashura Mzava alidai katika shtaka la kwanza la kuingilia miundombinu ya TANESCO, washtakiwa kwa pamoja waliharibu miundombinu ya TANESCO kwa kukata waya za umeme zinazounganisha kwenye transformer na kuondoa baadhi ya vitu kwenye switch ya transformer, kosa lililodai kulitenda Januari 14 mwaka 2020. Washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza shauri hilo. Kabla ya hakimu kuahirisha kesi, Hakimu Rugemalira aliwaeleza washtakiwa kuwa haki yao ya dhamana iko wazi kisheria, lakini wanapaswa kwenda kuiomba Mahakama Kuu. Baki nasi katika mitandao yetu hii ya kijamii ili kuendelea kupata habari motomoto. Mimi naitwa Saidi Gadison Saidi.